Bana, bado naendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao tuko nao kwa siku ya leo hapa kwa Swai na tunazungumza. Bana Faza, habari yako?
Safi bwana, kwema.
Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Musa Kasim au Sebosera.
Bana, mimi nakupa cheo cha Didi Gomez Darosa, nipangie kikosi.
Darosa. Yaani kama mimi nikiwa na Darosa pale,
Nakupa cheo nipangie kikosi chako kwa siku ya leo.
namba 1 nitakuwekea Manula pale. Namba 2 nakuwekea Kapombe. Namba 3 nakuwekea Mohamed Hussein. Namba 4 nakuwekea Joshua Onyango. Namba 5 nakuwekea Pascal Wawa. Namba 6 nakuwekea Naniliu Taddeo Lwanga. Namba 7 nakuwekea Sadio Kanoute. Namba 8 namweka Lali Bwalia. Alafu namba 9 pale namsimamisha Kibu Dennis. Namba 10 namsimamisha Peter Banda. Namba 11 nakuwekea Chris Mugalu.
Ishi mwananchi atoki.
Hatoki hata aende popote, hatoki. Hatoki hata aende sehemu yoyote unayejua wewe, hatoki.
Wanakipa na daka mpaka risasi.
Anadaka mishale tayari wale, mna timu mule? Mule hamna timu. Yale maneno tu. Si unaona ameingia kinyonge hapo, hata kuongea kwenyewe hawawezi. Kuongea hawawezi. Kile kikosi kile, yani ukiacha Miquissone, wachezaji wote nilioleta ni balaa tupu.
Vipi maandalizi ya kwenda uwanjani sasa kwa siku ya leo?
Kiwanjani tunaenda. Wao anasema sijui nini, sisi ndo sisi tunaenda, sisi ndo wenye timu yetu ya Simba Sports Club.
Sawa bwana, ni mashabiki ambao wanaendelea kujitamba kuelekea mchezo wa leo ya ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambapo hii leo ndio tutajua nani ambaye ana kikosi bora ama nani ambaye ana kikosi ambacho sio bora. Yanga wanasema wao ndio wanaanza leo kuchukua makombe yao ambayo wamezoea kuyachukua, huku Simba wao wakiendelea kulamba madili, kweli kweli, wakisema kwamba wao ndio mabingwa wa nchi na wao ndio wenye nchi. Mashabiki wa Young Africans ni vigumu sana kuwatambua kutokana hawana jezi, lakini kama ambavyo naona wenyewe wakiwa na furaha kweli kweli kuelekea siku ya unasema
Wanaogopa kuvaa jezi. Sio kwamba wanaogopa kuvaa jezi, wanaogopa kudhalilika.
kwa nini waogope? Labda eti brother, wewe shabiki wa Yanga bila shaka.
Hapana, mimi siwezi kuwa shabiki wa Yanga. Mimi Simba kindaki ndaki.
Okay.
Niongee mimi hapa.
Kwa nini hawavai jezi mashabiki wa Young Africans?
Muda bado, muda utakapotimia jezi itavaliwa. Kwa sababu hatuna wasiwasi na kikosi chetu. Tunajiamini. Yanga iko vizuri kwa sababu utavomzungumzia Simba. Simba ya sasa hivi kwanza haina mpira biliani, labda uamini. Mpira biliani hakuna sasa hivi. Ukizungumzia Yanga kuna makambo mbele. Lakini ukizungumzia Simba wewe Mugalu ni t-shirt nafasi 5 hamna kitu. Kama unavyojua Simba kacheza mechi nyingi za kirafiki zote katoa sare. Kwa hiyo mimi Simba simuhofi kwa leo yani. Yaani hata tukienda serikali za mtaani lokodiwe ni nyongo kama atanifunga Simba.
Okay, basi ndivyo ambavyo tunamaliza kwa siku ya leo hivyo, na bado tunaendelea kuzungumza nao mashabiki. Kwa hapa tuishie hapa. Mimi naitwa Bakari, tuendelea kufuatilia. Yes, tunazungumza nao wote, tunazungumza nao. Kwa hiyo tuishie kwa hapa alafu tupande juu tuzungumze nao mashabiki wengine ambao ni wa Simba ama wa Yanga.